Naam, katika madakhil ya sharhi twa ukurasa wa 72 somo la 29 tunapata sharhi hapa kidogo. Marhaba, ahlan wa sahla. Wadhalika, namba moja, anna rasula sallallahu alayhi wasallam, bwana mtume, kana kad arsala ila amiri Busra kitaban, alishapeleka ujumbe kwa kiongozi wa Busra mal Harithi bin Umairi, pamoja na Harithi mtoto wa Umairi. Falamma balagha rasulu, alipofika yule mjumbe Mutatan, sehemu inayoitwa Mutata, taaradh lahu Sharahbilu, alimtokeza alimuibukia yeye Sharahbilu bin Umar al-Ghassani. Faqala lahu, akamwambia aina turid, anamwambia unakwenda wapi mjomba, wapi unaelekea? Qala asham, naenda zangu Sham. Anamwambiaje? La'allaka min rusuli Muhammad, nakuona kama unafanana fanana na watu waliotumwa na Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anamwambia naam, ni sawa, ndio. Famara bi, akaamrishwa jamani, sawa. Fadhuribat unuku, akaamrishwa akamkata shingo. Famara bi, akatoa amri huyu bwana huyu, huyu sawa sawa, aliyetumwa huyu mjumbe akaamrishwa akakatwa shingo. Anasema walam yaktuli rasulillah, sawa sawa, aliamrishwa na mtume, vipi ni muondoe? Ndio. Anasema walam yaktuli rasulillah, hakupata kuwa kutoka kwa mtume kwa amri li, kwa sababu ya mtume, yani hakupata kuwa kwa sababu ya mtume ghairuhu, mtu mwingine. Namba mbili tumeikuta pa falamma wasala aljaishu Mutata, jeshi limetumwa tayari na Mtume Muhammad, jahaza tuliambiwa ameliandaa, limefika Muta. Lamma ra'u hadha aljaisha, walipoliona lile jeshi, wamefika Muta pale panapotakiwa wapambanie vita, walipoliona jeshi lile pale, wazee wanaume, sasa imekuwaje? Mushul khabari, tupambane wazee, hamna kumwacha mtu salama. Tashawaru fima yafaluna, tufanyeje? Tufanyeje sasa? Ni wale pale ayursiluna lirasulillah, je, tumtume mtu akampe habari ujumbe bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sawa sawa. Yatlubuna madadan, watafute nini? Msaada kwa mtume. Jeshi ni kubwa mtume atuletee watu wengine au yeye mwenyewe atusaidie pale alipo, ndiyo madadi, ni msaada. Mtume anaweza kuwasaidia hata pale waliko. Am yakdumuna ala alharbi, au tukapambane, tumtume mtu akamwambia mtume atuongeze watu, au yakdumuna ala alharbi, au tutangulie tupigane. Faqala lahum Abdullah bin Ruwaha, Abdullah ibn Ruwaha anawaambiaje? Ya qaumi, nyie wanaume sikilizeni, ya qaumi, nyie jamani, wallahi innal ladhina takrahuna ma huwa kharajtum lahu, hichi mnachokichukia si ndicho ambacho mmetoka kwa ajili yake? Tumetoka kuja kupigana wazee, nini tena eh? Tatlubuna shahada, mnatafuta mfe vizuri tu hapa, nendeni twendeni tukapambana, twendeni twendeni, haya halumu. Wa nahnu ma nuqatilu biquwa, sisi watu piganaji kwa sababu tuna nguvu sana bwana, wala bikathra, wala kwa sababu tuko wengi, ni msaada sisi. Hata anasema fi'atun wa yaghlibu fi'ataini, Waislamu mmoja anaweza pigana sana watu wanne, so mchezo. Anasema sisi ma nuqatilu biquwa, huwa tupigani kwa sababu tuna nguvu sana, wao hata wao na nguvu kiasi gani, ila msaada unabaki kwetu sisi. Wala bikathratin, wala kwa sababu sisi tunakuwa wengi labda nini. Ma nuqatilu illa bihadha ad-din, sisi tunapigana ni kwa sababu ya kuipambania dini tu, alladhi akramana Allahu bihi, dini ambayo Mwenyezi Mungu katupata kirima nayo. Fa imma nasrun wa imma shahada, ima tusife au tufe kwa shahada, ndio anasrun, yani tufe katika nusra, yani tuwe katika nusra kwa maana tusiuliwe, wa imma shahada, tukifa ndio shahada yenyewe. Faqalu sadaqa wallahi Ibn Rawaha, amesema amesema kweli bwana. Sadaka wallah, amesema kweli wa jamani, amesema kweli jamani, Ibn Rawaha. Twendeni sasa, ndo wakaingia moja kwa moja wapambane sasa.
Imeisha hiyo. Nafikiri tuje tuondoke na somo la 30, Ghazwatul Fath fi 20 min Ramadhan. Kurasa wa 74 huo.